Kila mkutano wa siasa mapolisi wamejaa, kila shughuli ya wanasiasa mapolisi wamejaa. Tena wazungu wana neno zuri sana, this is not a military state. Lakini nikiongea kwa Kiswahili itapoteza ile mantiki. Lakini ninachojaribu kupelekea kusema, tumeliona hilo na tunajaribu kuwaita wadau, ambayo naamini inakuwa kama inaleta taharuki fulani. Nimetoka kuongea na msajili leo na nimewaomba wawe na subira. Nisingependa kusikia kesho tena kuna kongamano limeandaliwa mahali. Hebu watupe nafasi. Nadhani IGP popote alipo yuko tayari anaanza kuweka mikakati ya kuhakikisha, kwa sababu yeye ndio msimamizi wa sheria hiyo inayo coordinate mambo ya mikutano. Kwanza kuwataarifu jitihada zinazofanyika za kuondosha mvutano unaojitokeza kati ya polisi na vyama vya siasa. Yawezekana umma wakafikiri kwamba tumekalia kimya hilo swala, na hakuna namna yoyote umma watajua kinachofanyika. Nikaona ni busara ni waiteni tuwahabarishe umma kwamba hatujakalia kimya hii hali ambayo naamini inakuwa kama inaleta taharuki fulani. Msajili kama mlezi wa vyama vya siasa na msimamizi wa sheria vyama vya siasa, niliwasiliana na IGP na tukakubaliana kimsingi tuwaite wadau. Naposema wadau, nataka kuwa very particular kwamba namaanisha vyama vya siasa kwenye swala hili. Katika kikao hicho tunachosema cha wadau, tunataka kuwaita polisi, watakuwa wanaongozwa na IGP mwenyewe, lakini pia tutaita viongozi wa vyama vyote. Nikisema viongozi wakuu wa kitaifa wa vyama vyenye usajili wa kudumu pamoja na ofisi ya msajili. Lengo ni kujaribu, sio kujaribu. Lengo hasa ni kukaa chini, kuwa na maongezi kuhusiana na swala hili, hususan la mikutano, mikutano ya ndani, makongamano na kadhalika. Tumeacha imekuwa kama inajenga taswira ambayo ni hasi kwa umma. Hatusingependa pia ifike mahala watu waanze kuogopa. Kila mkutano wa siasa mapolisi wamejaa, kila shughuli ya wanasiasa mapolisi wamejaa. Tena wazungu wana neno zuri sana, this is not a military state. Lakini nikiongea kwa Kiswahili itapoteza ile mantiki. Lakini ninachojaribu kupelekea kusema, tumeliona hilo na tunajaribu kuwaita wadau, tuelimishane. Tukitoka hapo, wadau wenyewe ndio watarudi kwa umma kueleza picha halisi ikoje. Ninajua waandishi wa habari leo mmekuja na maswali lundo. Kikao changu cha leo ilikuwa ni kuwaombeni mje kunisaidia tuwataarifu umma kwamba kuna hicho kikao cha wadau. Maswali yote yataulizwa kwenye hicho kikao na tutatoka hapo, nafikiri tutatoka na mwelekeo mzuri kwa tija ya taifa hili. Sisi kama ofisi ya msajili tunawiwa kuutaarifu umma kwamba siasa ya nchi yetu haijafikia hatua hiyo ya taharuki zisizo na mbele wala nyuma. Na pia nisingependa kutumia neno ambalo wengi tumezoea kulitumia, sintofahamu. Bado sisi tunasema hakuna sintofahamu. Ni swala tu la kuwekana wazi, ni swala la kueleweshana. Na nadhani tunapozungumza jamii, familia ya wanasiasa, ni watu wazima, ni watu wenye uchungu na nchi. Tunataka tuondoshe hicho kitu ambacho polisi wanaona kwamba labda wanasiasa wanakosea hapa na wanasiasa wanaona polisi wanakosea hapa. Hivi kwani tusikae meza moja kama tulivyokaa hapa, tukaweka bayana wapi tunapishana? Kuna mazingira ambayo naomba umma uelewe. Katika majibizano tunayowafuatilia kwenye mitandao, Tumegundua pia kuna watu wanatakiwa wapate kwa ufahamu zaidi hizi sheria zinavyosimamia masuala kwa ujumla, masuala ya mikutano. Hakuna mahali ambapo tunataka kusema kwa uwazi kwamba tutaenda kujadili kwamba taasisi fulani inakiuka katiba, taasisi nyingine haikiuki katiba, ila tunakwenda kuelimishana kwamba hakuna mahali popote ambapo sisi tunataka kulenga kuvunja katiba. Ni kutoelewana tu ambako tutakuweka wazi. Nadhani baada ya muda huo hata umma utatuelewa. Fursa ziko nyingi sana. Ndugu waandishi wa habari, nipende kuwakumbusha bado kuna fursa nyingine ambayo wanasiasa wanayo ya kukutana na rais kama alivyoahidi kukutana na wanasiasa. Kama kuna changamoto zingine, huo ni muda mwafaka wa kuzitoa. Lakini nipende kusema wanasiasa ni wasikivu, wala tusiwajengee taswira kwamba ni watu wasio na uchungu na nchi, wala uchungu na nchi. Vivyo hivyo tusiwajengee taswira hasi vyombo vya ulinzi vinavyosimamia amani ya nchi hii kwamba na wenyewe hawana uchungu na nchi hii. Kwa mantiki hiyo basi ni kwamba sisi kama wanasiasa, mimi nawasihi tuwe na subira. Kama tumetoka kuongea na msajili leo na nimewaomba wawe na subira, nisingependa kusikia kesho tena kuna kongamano limeandaliwa mahali. Hebu watupe nafasi. Nadhani IGP popote alipo yuko tayari anaanza kuweka mikakati ya kuhakikisha, kwa sababu yeye ndio msimamizi wa sheria hiyo inayo coordinate mambo ya mikutano. Nadhani muda si mrefu ujao tutakuwa na hicho kikao muhimu sana cha wadau, na nadhani pia wananchi kwa ujumla watakuwa na hamu sana kuona yatakayojiri kwenye kikao hicho na nini mustakabali wa wanasiasa juu ya taifa lao, ambao kila siku tunaimba uzalendo, uzalendo, uzalendo utajitokeza hapo. Kwa hayo machache, mimi niwaombee wanasiasa walipenda taifa letu, tudumishe amani ya taifa letu, tuwatii viongozi wetu, na Mungu atubariki. Asanteni kwa kunisikiliza. Hivi
Inabidi tuwaambie kama hakuna maswali au
wameshazima mitambo yao, wameshazima mitambo yao, si bado?
na bado.
Basi sawa, wakaribisheni chai.
Kabisa.
Ha? Waandishi wa habari, mmekaa mkao kusubiri maswali eh? Nimewaombeni kwamba tusipreempt maswali ambayo najua yatajiri kwenye kikao ambacho tunakizungumzia hicho cha wadau. Ninafahamu na ndio maana nimeanza kwa kusema najua mna maswali lundo, sawa, lakini mantiki kubwa ni kwamba tusipreempt hicho kikao cha wadau tunachokizungumza. Mtapata maswali mengi ya kuuliza na majibu mengi yatatoka kwenye kikao hicho. Asanteni sana. Wakaribisheni chai.